Bwana afe azichukue dhambi zetu. Oh, kuyatambua ni vigumu mno. Come on, one more time, we declare that. We say, nikikumbuka wewe ni upendo wa ajabu mno ulipompeleka mwanao. Oh, afe azichukue dhambi zetu. Oh,
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi, Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai, uliyekuja ukavaa mwili nasi tukauona utukufu wako kupitia kifo chako pale msalabani uliposema imekwisha. Ulimaliza yote pale msalabani katika mlima wa Golgotha, ukajitwalia taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa taifa la Mungu, waliopendwa na Mungu, uliowajua tangu asili, wafananishwe Na Kristo Yesu. Wawe urithi wako, wawe thamani na tunu kwako. Ndivyo tulivyo. Na kwa kweli tuchagua miongoni mwa ndugu wengi, ukatukirimia jina lipitalo majina yote la mwana wako mpendwa Kristo Yesu. Kwa kuwa ulitununua kwa damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, inayonena mema asubuhi, mchana na jioni na hata usiku. Ukatushindia, ukasema vita si vyenu bali ni vyako. Utatupigania nasi tutanyamaza kimya. Watasimama, watashindana, lakini hawataweza. Watapigana nasi, lakini hawatashinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa wewe uliyetupenda pale msalabani, ukasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sisi ni viumbe vipya uliyotuvika nguvu na mamlaka ya kutiisha kila mamlaka zilizo kinyume na mapenzi yako. Na kwa kuwa umetutia nguvu, sema nami, sema na umati wa watoto wako, sema na mioyo yao, sema na roho zao, ili wapate kujua ya kwamba Mungu unawapenda. Na kwa kuwa ulitupenda hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ukatuita, ukatuchagua kwa ajili ya kusudi lako, na ndivyo tulivyo. Asante Roho Mtakatifu, asante Kristo Yesu, asante Bwana wa majeshi, kwa kuwa uwepo wako umetamalaki mahali hapa na utukufu wako umelijaza hema. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Haleluya. Ninamshangaa Roho Mtakatifu, wimbo wa praise ambao wameimba, nataka kusemezana na Bwana, nataka kuzungumza na Bwana. Utafikiri walikuwa pamoja nami wakati ninaandaa ujumbe. Haleluya. Tutajifunza namna ya kusikia na kuielewa sauti ya Mungu ili iweze kukusaidia katika kufanya maamuzi. Mungu anasema na watu hata leo, hata sasa, sema hata sasa. Mungu anazungumza na wapenzi wake. Sisi ni wapenzi wa Mungu na Mungu ni mpenzi wetu. Mwambie jirani yako, wewe ni mpenzi wa Mungu na Mungu ni mpenzi wetu. Amen. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, inawezekanaje mtu anayeishi hapa duniani katika mazingira magumu, yenye shida, yenye changamoto, misukosuko na mahangaiko ya dunia, Mungu anaweza akasema naye? Wengi wameshindwa kuelewa, lakini leo tutajifunza namna ya kusikia na kuielewa sauti ya Mungu iweze kutusaidia katika kufanya maamuzi. Watu wengi wanajiuliza na wanakosa majibu ya maswali yao, na baadhi yao wanashindwa kuamini kwamba ni kawaida ya Mungu kusemezana na watoto wake, kuongea na watoto wake, kuzungumza na watu wake. Sema mimi ni mtu wa Mungu. Sema mimi ni mtu wa Mungu. Na kwa kuwa Mungu ni baba yangu, anapenda kuzungumza na mimi. Kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, Mungu alisema na watu pasipo kutumia vipaza sauti, pasipo kutumia redio wala mitandao.
ya kijamii wala televisheni. Na hata sasa katika Agano Jipya Mungu anasema na watu, Mungu anazungumza na watu. Mungu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, anaendelea kusema. Yawezekana Mungu akakusemesha hapo ulipo, lakini huwezi kuelewa kama Mungu anakusemesha. Jua namna ya kusikia sauti yake anapokusemesha na kuelewa sauti yake inayozungumza na wewe. Kusudi la ujumbe huu ni kuweza kukuongezea ufahamu wako ili uweze kujua namna ambavyo Mungu anasema na watu, Mungu anavyozungumza na wanadamu. Kisha ni nini uweze kufanya ili uweze kumwelewa Mungu anapozungumza. Basi jiweke tayari ili Mungu aseme na wewe, ili azungumze na wewe. Kwanza ninaweza nikauliza swali, kwa nini Mungu azungumze na mtu? Kwa nini Mungu aseme na mtu? Kwa nini Mungu azungumze na wanadamu? Kwa nini Mungu aseme na wanadamu? Jambo la kwanza, Mungu anamuhitaji mtu aweze kuisikia sauti yake ili aweze kuishi sawasawa na kusudi la mapenzi yake. Sisi wote hapa hatukuja wenyewe, hakuna aliyewaleta, ni Mungu mwenyewe aliyesema na wewe ulipokuwa kitandani. Kuna wengine waliamshwa wakasikia sauti. Siku moja nilikuwa na hubiri, ilikuwa zamani kidogo mwanzoni. Nakumbuka Johni na mke wake walikuwa wamekati kitandani wanabishana, wako kitandani hawajui pa kwenda. Wakati wamefungua redio wakasikia sauti inasema, ninyi mnaobishana twende wapi? Njoo kwa Yesu. Wakaja wakaokoka hapa. Ingawa walikuwa wameshaokoka huko, lakini waliokoka upya, maanake walikuwa na matatizo yao. Mungu akasikia kilio chao. Unaweza ukafika njia panda, ukatafuta majibu yako, ukawaambia watu na kuwashirikisha matatizo yako, lakini siku moja Mungu atasema na wewe wakati umefika njia panda, kwenye junction road, kwenye cross road, basi Mungu ataongea na wewe wakati umefika pale kwenye ugumu. Anasema hivi, nayajua mawazo ninayowazia ninyi, wala si mabaya, bali ni mawazo ya amani, ili niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Siku za mwisho ni pale ambapo umekosa majibu yako. Umefika mahali umesema na kila mtu, umemwambia kila mtu shida zako, umejivua nguo, umesema hata haja za moyo wako, hujapata kujibu wala hujapata kujibiwa. Sasa Mungu anataka aseme na wewe. Mungu anataka aseme na wewe. Yatosha kukaa kuwaza unafikiri Mungu atatumia mtu, lakini Mungu atatumia sauti yake. Ukisikia ukaielewa, tatizo lako limeisha. Watu leo matatizo yao yataisha mwisho leo wa hayo matatizo yao, baada ya kusikia sauti ya Mungu na kuielewa. Kwa hivyo, ili tuishi sawasawa na kusudi lake au mapenzi yake tukiwa hapa duniani. Kuna mtu jana nasikia alikuwa anahubiri sana habari za kwenda mbinguni. Anasema Mwemezi, anasema yeye afundishi watu waende mbinguni. Na sijaona mahali ambako Biblia inaniambia niwaambie watu waende mbinguni. Biblia inasema hivyo? Biblia inasema hivyo? Mtu anajivunia kwamba alienda chuo cha Biblia pale Tazengwa akasoma miaka 2 au 3. Kuwa na diploma au degree sio kumjua Mungu.
Wasomi wangapi leo wamo humu kanisani? Tunaona wale wasio na nguvu, wasiosoma, Mungu anawatumia pia, na anaweza kuviaibisha vyenye nguvu. Na Mungu hutumia vilivyo dhaifu kwa sababu ni vitiifu, vinaweza vikasikiliza sauti ya Mungu, vikaielewa sauti ya Mungu. Unaweza ukajivunia elimu yako, mali na utajiri ulionao, ukampuuza Mungu. Mungu akikusemesha ukajihesabia haki kwa sababu umetajirika au una mali. Jambo la pili, kuweza kujenga na kudumisha mahusiano na ushirikiano na mawasiliano mazuri kati ya Mungu na watu. Narudia. Kwa nini Mungu aseme na wewe? Kwa nini Mungu azungumze na wewe? Aweze kujenga mahusiano, ushirika na mawasiliano mazuri kati yako na Mungu wako. Tatu, kuweza kuona kama Mungu aonavyo. Juzi tulijifunza kuona kiroho na tukaja kutumia nguvu ya kinywa. Mwanadamu aweze kuona kama Mungu aonavyo, na kwa kuwa sisi tumeumbwa kama Mungu, kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, Mungu anavyoona lazima mwanadamu aone kama anavyoona. Mungu aonavyo ndivyo na watoto wake watakavyoona, ili kuweza kutafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tusome kwanza Zaburi 32. Zaburi 32. Mstari wa 8. Huyu ni Mungu anasema na mtu. Sikiliza. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu litakutazama. Wakati gani Mungu anafundisha mtu ili apate kujua njia atakayoiendea? Ni wakati gani? Ni wakati gani? Sema sasa. Sema sasa. Narudia. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu litakutazama au likikutazama. Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 8, maana mawazo yangu, yani mawazo yake, maana mawazo yake si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mungu anajua kila kitu. Is omnipresence, omnipotent. Mungu ni Mungu mkuu sana juu ya kazi ya uumbaji wake. Mungu anajua kila kitu, anaitwa omniscience. Ni zaidi ya wanasayansi wote duniani. Mungu anaongoza majira na nyakati kwa ajili ya kusudi lake la kumuongoza mwanadamu aweze kufikia kwenye kusudi alilowekewa duniani, aweze kuyafanya mapenzi yake. Huyu Mungu ambaye ni mkuu sana, anayetamalaki juu ya kazi yake, viumbe vyake, sayari zote, jua na mwezi na bahari na vyote, anajua kila kitu. Ndio maana anasema mawazo yangu si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, ili niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Watu wengi wamechoka kwa sababu wamewaza sana na kuwazua sana namna ya kutoka kwenye matatizo yao, lakini bado hawajapata majawabu ya matatizo yao. Wanafanya kazi, wanalipwa mishahara, bado kipato hakitoshi. Wanafanya biashara, bado kipato hakitoshi. Wanajaribu kuvaa vizuri na kujipaka makeup ili wapendeze, Bado kuna watu hawawaoni, wanaona kama ukuta, wanafanana na magari ya ruksa. Umeshaona magari ya kwenda Kaliua ya ruksa yamepakwa rangi ya njano. Unajitahidi wewe mwenyewe kwa kila hali, unajiangalia kwenye kioo, bado unajiona wewe umezeeka, sura imekunjamana, unawaza nitatoka lini kwenye matatizo haya, shida zinazonikabili. Ninaimba, ninaomba, ninamtafuta Bwana, ninatoa sadaka, lakini mbona Mungu hasikii? Nitakufundisha nawe na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri na jicho langu likikutazama. Mungu yuko tayari kukushauri, yuko tayari kukufundisha, pamoja na mapito unayopitia, pamoja na changamoto ulizonazo leo, yeye yuko tayari kukushauri. Mwambie Bwana, leo nataka unishauri. Mungu ni counselor, ni mshauri mzuri ambaye anaweza kukutoa pale ambapo umezama, umewaza mpaka umeanza kupata depression, umechanganyikiwa, mawazo yamezidi. Ni sawa sana maji kuzidi kwenye unga, unaitwa uji. Sikiliza mwana wa Mungu, anasema mawazo yenu si mawazo yangu, njia zenu si kama njia. Kwa hivyo Mungu anajua kila kitu. Hebu jiandae Mungu akufundishe. Hebu jiandae Mungu akushauri. Hebu jiandae Mungu aseme na wewe. Hebu jiandae Mungu azungumze na wewe. Pengine umeona kila unalolifanya halijafika kwenye hatima yake. Umepata washauri, umefundishwa na wanadamu njia mbalimbali za kufanikiwa, hujaona njia sahihi. Bwana leo atakuonyesha njia utakayoiendea. Kuna mambo muhimu ya kujua sauti ya Mungu nitayazungumza hapa. Jambo la kwanza, jenga na kudumisha mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu mpaka umuombe ili akusikie. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yesu aliwaambia Wayahudi, anasema ishara na miujiza mnazoziona tayari ufalme wa Mungu umekwisha wajilia ndani yenu. Walidhani utakuja, kumbe tayari ulikwisha kuja. Kuna watu wanamuomba Roho Mtakatifu aje ndani yao, lakini siku ya kwanza uliposikia sauti ya kuokoka, tayari Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi. Kwanza Roho Mtakatifu huzungumza na watu wasiookoka for conviction of sin. Wanakuja kwa Yesu baada ya kusikia guilt conscience. Wanaposikia hukumu na hatia mioyoni mwao, wanasema ngoja tujisalimishe kwa Yesu, yatosha kuonewa, yatosha kuendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Tayari Roho Mtakatifu anafanya kazi. Kwa waliookoka ni kudumisha mahusiano na mawasiliano mazuri na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu yuko ndani yetu na ndiye anayetusemesha na ndiye anayetufundisha na ndiye anayetupasha habari ya mambo yajayo na kutukumbusha yale tuliyopewa kuyafanya. Haleluya. Ni vizuri ukafahamu kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako na anakaa duniani. Yesu anasema nikishaondoka atakuja msaidizi, nisipoondoka hatakuja. Yupo hayupo? Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, yupo msaidizi, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Haleluya. Aliyekuamsha asubuhi uwai ujiandae kwa ajili ya ibada ni nani? The Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yuko ndani yako, amesema na wewe, na Mungu husema kupitia Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuwa msikivu sana, kuwa na utulivu. Na ndio maana juma lile lililopita tulimuomba Mungu nguvu ya usikivu ili tuwe watulivu wakati Mungu anaposema. Na leo kaa chini hapo ulipo uanze kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ikisema na wewe, ili upate kuelewa Mungu anataka nini asubuhi ya leo. Sikiliza.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Mtume Paulo anafafanusha, anasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa nani? Wa nani? Aha. Tukiona andiko hili linaonyesha nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutusaidia kusikia sauti ya Mungu na kuielewa. Kwa hivyo, jenga na dumisha uhusiano wako mzuri na Roho Mtakatifu. Itakusaidia sana katika kujua na kusikia sauti ya Mungu na kuelewa Mungu anasema nini. Mungu anaweza akasema kwa mafumbo, kwa ndoto. Maana yake ndoto ni mafumbo, maono ni mafumbo. Mungu anaweza akatumia hata mtoto mdogo akaanza kuongea. Mungu anaweza akazungumza kupitia mazingira yako. Mungu anaweza akazungumza kupitia na wanyama unaowafuga. Unatakiwa uwe na masikio ya rohoni ya kusikia Roho Mtakatifu. Amen. Pili, unatakiwa uongeze ufahamu wa viashiria, signals vya mawasiliano kati yako na Mungu. Mungu anaweza akasema na mwili wako, ukasikia maumivu ya namna fulani kwenye mwili, ukasikia muwasho kwenye mwili, ukasikia ngozi kama inacheza, ukasikia vitu vinacheza mwilini. Watu wakisikia vitu vinacheza, anajua ni mashetani yameingia, anajua ni majini yanacheza. Ngoja nikuambie, ni lazima uongeze ufahamu juu ya viashiria kati yako na Mungu anaposema, signals. Hivi tunapokuwa tumetulia, Mungu anapotaka kusema na sisi, au tukiwa katika shughuli mbalimbali za kimaisha, Mungu hupenda kusema na watoto wake. Ufahamu wa viashiria au signals za mawasiliano kati yako na Mungu ni wa lazima sana kuliko kitu kingine, ili uweze kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Kwa mfano, kuna alama za viziwi, wale wasiosikia. Utaona mtafsiri wa alama za wale wenye ulemavu wa masikio wanafanya hivi, wanaelewa. Kwa nini? Sasa na Mungu anavyo viashiria au signal anazoweza kusema na wewe, hata kama usikii kwa masikio ya nyama, lakini Mungu anaweza akakuonyesha ishara fulani katika maisha yako ili aseme na wewe. Tunamuona Samueli alipokuwa mdogo, manake baada ya mama yake kumzaa alimpeleka hekaluni, akakulia hekaluni. Mungu akasema naye akiwa bado mdogo. Ukisoma kitabu cha Samueli sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, lakini mimi nitasoma mstari wa 9. Samueli anamwendea kuhani Eli, akasema, umeniita? Pengine na wewe ulishasikia sauti ukamuona mwemezi anakuita. Wengine wananiota mimi nikiwasemesha, wengine wananiona mimi nimewakasirikia, ninawafokea. Viashiria, sema hivyo ni viashiria. Amen. Samueli anamwendea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sikiliza anavyomwambia kuhani, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Unahitaji kusikia pale Bwana anapokusemesha. Alikuwa bado mdogo na neno la Mungu lilikuwa hajafunuliwa kwake. Mungu hujifunua kwa wale wanaolijua neno lake.
Mungu husema kupitia neno lake. Na leo ukiachia masikio yako ya rohoni, utasikia neno lake likikusemesha juu ya haja ya moyo wako, juu ya maisha yako ya baadaye na kesho, juu ya watoto wako na familia, juu ya kanisa, hata taifa. Bwana anaweza akasema na wewe. Haleluya. Ziko alama mbalimbali Mungu huweza kuzitumia. Kwa nini kila mwamini anatakiwa kumsikia Mungu? Na Mungu anaposema naye akitumia viashiria, akitumia alama mbalimbali kwenye maisha yake. Jambo ninalotaka uweze kulijua hapa au kulifahamu ni kwamba Mungu ana njia nyingi za kuita. Hapa kila mtu tunaweza tukamuuliza, wewe ulisikia nini wakati unaamua kuokoka? Kuna kitu alikitumia. Anaweza akatumia ugonjwa, anaweza akatumia maumivu makali kama nilivyosema. Maumivu makali sio shetani. Mungu husema na mtu anapoona mtu huyu amekuwa kiziwi, huweza kutumia maumivu kwenye mwili. Anaweza akatumia wewe ufukuzwe hata kwenye nyumba au kwenye ndoa au kazini, ili mradi umsikie tu. Anaweza akatumia mtoto akawasumbua sana. Mungu anataka aseme na wewe mpaka ukubali kufungua masikio aseme. Wengi wanapokutana na magumu wanaanza kukemea shetani, na ndio maana mtachelewa sana. Usikubali kukemea sauti yoyote unayoisikia. Muulize Mungu tafsiri yake ni nini. Je, ni mapenzi yako juu ya hili ninalolisikia? Bwana atasema na wewe. Bwana anaweza akakuita kupitia sauti ya kinywani pake, kwa njia ya kukuletea alama au kasikia sauti au viashiria vyenye kukufanya uweze kujua Mungu anakuita. Wengi hapa tumeitwa sana na Mungu. Wengi tumesemeshwa na Mungu, lakini hatujasikia mpaka leo. Kama ilivyo jinsi binadamu anavyoweza kuwasiliana na mtu, kuongea na mtu, anaweza kutumia alama za mikono. Mimi nikisema hivi, nikifanya hivi, si unaweza ukaanza kusikia kama unaitwa uje? Si alama hivi, sinamuita Sara hapo, mbona hujaamka? Haleluya. Kama sisi tunatumia viashiria vya alama au mdomo au macho, si kweli mtu anaweza akakuita hivi, si unaweza ukajua ananiita. Lazima ujue kutafsiri alama za mwito. Amen. Amen. Watoto wanajua. Ngoja nikwambie, mtoto akifanya kosa alafu ukamkazia jicho, anajua tayari hapa baba kakasirika, hapendi hiki. Mtu mzima hata ukimkazia macho anasema ndio sura yake iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika kukuita kuna viashiria au alama Mungu anaweza akaleta kwako. Kuna jambo moja linaweza likatokea kwenye mwili wako, nguvu ikakushika, au msisimko wa aina fulani ukaingia kwenye mwili wako, au maumivu kama nilivyosema, ukasikia uchungu au maumivu ya aina fulani kwenye sehemu za mwili wako, au pengine ukahuzunika, ukawa umeamka asubuhi umehuzunika tu, hata mtu akikusemesha unahuzunika tu. Mungu anataka akusemeshe. Mungu anataka akusemeshe. Ehe. Unaposikia huzuni moyoni mwako, ni ishara au kiashiria cha uwepo wake juu ya maisha yako. Watu wengi wanatafsiri kwamba ni shetani, na wanaweza akaanza kwenda kwa watumishi mbalimbali ili yale maumivu yaondoke, na wanakemea pepo. Ndio maana mimi ukiniambia ninaumwa, sifanyi haraka kukuombea, ninaanza kumuhoji Roho Mtakatifu. Huyu mtu anayesikia uchungu, Tatizo lake limeanzaje? Je, Mungu unasema nini juu ya huyo mtu? Namwambia tulia, itaisha. Basi nimemaliza. Mbona hujaniombea? Sina cha kuomba. Tulia, itaisha. Kwa nini Mungu anatumia alama hizi za huzuni, uchungu, maumivu? Mungu anatafuta na anataka usikivu wako ili uweze kumsikia, aseme nawe. Leo ndoa nyingi zimeharibika au zimevunjika, mahusiano mengi yamekufa kwa sababu mtu unapokuwa unaongea naye sema simu imechukua nafasi ya usikivu. Hata simu tunapoamka cha kwanza kushika nini? Iliyolala kitandani, uone kuna habari gani. Mpenzi wako kakutumia hata kamemo, hujasikia. Mungu anataka usikivu. Mwambie jirani yako, Mungu anataka usikivu. Mungu anataka kusema na wewe. Ngoja nikupe mfano mmoja. Baba mmoja alikuwa msomi na alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini walikuwa hawana mahusiano mazuri na mke wake. Pili, walikuwa hawana mawasiliano na mke wake. Wana pesa, wana magari, wana nyumba nzuri, kitanda kizuri wanalalia, watoto wao wanasoma. Siku moja baba akapata scholarship kwenda Ulaya kusoma. Manake hao walikuwa wanatumiana message, na akitaka kuacha pesa anaandika kwenye notebook pale, na anaweka pesa, pesa ya matumizi, pesa ya watoto, anaandika, haongei na mke wake, wanazungumza kwa memo, vikaratasi, message. Basi siku ikafika, huyu baba aende wapi? Akamwandikia kimemo mke wake, ikifika saa 9 uniamshe niwahi kwenda airport, niwahi ndege. Mama ilipofika saa 9 akaandika memo akaweka hapo. Baba saa 12 anaamka. Saa ngapi? Saa 12. Mbona hujaniamsha mke wangu? Kaambia niliandika. Alifanyaje? Aliandika. Mwanamke alitii, kwa sababu ndio maisha yao waliokuwa nayo, ndio mahusiano waliokuwa nayo ya memo, message na kadhalika. Siku hiyo wakaanza mawasiliano. Siku hiyo wakaanza mahusiano, wakaanza kusema mdomo kwa mdomo. Mungu anataka aseme na wewe mdomo kwa mdomo. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya kama alivyoamuru, ukafanya kwa bidii, ukasikia kwa bidii, ukafanya kama alivyo, anaagiza baraka zote zinakujilia chooni, sebuleni, chumbani, shambani, mjini, kazini. Kuna baraka za chooni, kuna baraka za mjini, baraka za shambani, kila mahali utakapokuwa baraka zitakujilia na kukupata. Not to harm you, but to prosper you. Mungu yuko tayari kukupa mafanikio aliyoyakusudia juu yako. Msikilize Mungu anataka nini sasa. Mungu akubariki.